Hii leo tunaangazia mambo matano ambayo yanasubiriwa kwa hamu kubwa hapa Tanzania yatokee. Mambo haya Watanzania wengi wamekuwa na shauku kuyashuhudia yakitokea tangu mwaka 1961. Ni haya hapa. Tunaanza jambo la tano hadi la kwanza. Jambo la tano ni Tanzania kucheza katika Kombe la Dunia. Kombe la Dunia lina heshima kubwa katika medani ya soka duniani kote. Hili ni tukio la pili maarufu kufuatiliwa na watu wengi duniani baada ya uchaguzi mkuu wa Marekani. Tangu tupate uhuru, Tanzania haijawahi kuonja ladha michuano hii. Ni ndoto ya kila Mtanzania kuishuhudia Taifa Stars ikicheza michuano hii mikubwa katika soka. Watanzania ni wapenda michezo, haswa soka. Hatujui ni lini Taifa Stars itashiriki katika michuano hii, lakini tunaamini ipo siku bendera ya Tanzania itapepea katika Kombe la Dunia. Jambo la nne ni kurejea kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi au Dada wa Taifa amejizolea umaarufu mkubwa Tanzania, akijikusanyia mashabiki na wadau wengi kipindi cha utawala wa awamu ya tano chini ya hayati Dr. Magufuli. Mange alihusika sana kuukosoa uongozi wa Dr. Magufuli na viongozi wengine pamoja na wasanii na watu maarufu. Mange amejijengea jina na maadui wengi kupitia Mange Kimambi app ambayo imekuwa ikivujisha video za faragha za Watanzania wengi maarufu, huku wengi wakiwaza itakuwaje ikiwa siku Dada wa Taifa, kama anavyojiita mwanaharakati huyu wa mitandaoni, atakapokuwa amerejea Tanzania. Jambo la tatu ni collaboration kati ya Diamond na Alikiba. Diamond na Alikiba hawa wawili ni nyota wa muziki Tanzania, ikisemwa kwamba kuna tofauti baina yao, huku mara kadhaa wakirushiana vijembe katika mitandao ya kijamii, mashabiki wao wakijitapa kila mmoja kuwa msanii wake ni mkali, huku Watanzania wengi wakisubiri kolabo ya wimbo wa pamoja baina ya nyota hawa wawili. Haitarajiwi kama collaboration hii itatokea hivi karibuni au ndo itakuwa kama ya Mr Nice na Dudu Baya. Ngoja tusubiri. Jambo la pili ni katiba mpya Tanzania. Watu wengi Tanzania wamekuwa wakipigia kelele juu ya katiba iliyopo hivi sasa, ingawaje mwishoni mwa uongozi wa Rais Kikwete kulifanyika mchakato wa katiba mpya lakini haukufanikiwa. Baadhi ya Watanzania na wadau wa siasa wamekuwa wakiiona katiba ya sasa imeachwa nyuma na mabadiliko na kasi ya sasa, hivyo kuna umuhimu wa katiba mpya, jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu na watu wengi. Jambo la kwanza ni upinzani kushika dola. Tangu ujio wa vyama vingi mwaka 1992, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola katika awamu zote hadi hivi sasa, huku mwaka 2015 katika uchaguzi wa kihistoria hayati Lowassa alitishia kidogo kuwapokonya tonge mdomoni CCM, lakini kura hazikutosha mbele ya hayati Magufuli. Upinzani umekuwa ukiikosoa sana serikali ya CCM katika mambo mbalimbali, ikiwemo kukatika kwa umeme, huduma za maji, afya na barabara, huku wengi wakitamani kuona je, kama wao wakishinda kushika dola wataleta mageuzi yale wanawapigia kelele hivi sasa. Hili ni jambo linalosubiriwa sana kwa hamu na Watanzania wengi. Na haya ndiyo mambo matano yanaongojewa kwa hamu kutimia hapa Tanzania. Kama unafikiri kuna jambo nalisubiri kwa hamu na mimi sijalitaja, tafadhali liandike hapo kwenye comments. Mimi ni Steve Champion.